On, the question tonight for the Big Why, we had asked you a very simple one. This is the question. Do you think young people have what it takes to promote food sustainability? Once again, do you think young people have what it takes to promote food sustainability? We've also got some opinions and views that have come in from Kisii. So let's take a look at those.
My name is Atos Mogoi, the County Coordinator Youth Fund here in Kisii. The government has done a lot in supporting the young people towards ensuring we have food security. More so for us in the Youth Enterprise Fund, we have a lot of opportunities for the young people to be able to venture into food production. And some of the interventions we've done is that we have affordable credits where young people can come together, form groups, or when they are five, have a group. So in a community, we have groups of five people, each benefiting 100,000. That can be really a game changer for them to be able to venture into food production and hence food security. Another strategy that we have introduced is empowering those young people in partnership with the Ministry of Agriculture to be able to support them in terms of information on how to do farming, and as well as venture into apiculture, because honey is a food product and promotes bees promote pollination. So we have supported a number of young people or groups in Kisii who have ventured into apiculture or honey production, and in the process that is enabling food security within Kisii County. Yes.
Kwa majina mi naitwa Ronald Gisore, mwenyekiti wa shirika linalojulikana kama Zinduka Mashinani katika kaunti ya Nyamira. Na kwa swala la jinsi gani ambavyo vijana wamepewa nguvu ili kuweza kuzalisha chakula katika jamii, nikasema kwamba vijana ndio ni wenye nguvu na pia ndio wana uwezo wa kuzalisha zaidi, lakini kuna shida ya kwamba bado hatujawapatia uwezo wa kutosha kutokana na vile ukuzaji ulivyo kwa sasa, kwa sababu kila wakati teknolojia inaendelea kubadilika na kilimo chetu tunakifanya kienyeji na bado hatuja embrace ama kuleta kuchukua ile elimu ya kisasa ya kutuwezesha kuzalisha. Pia vijana hawana vifaa vya kutosha ambavyo wanaweza kutumia katika uzalishaji, na pia mikopo ya kuwasaidia ili waweze kununua vifaa na kuendeleza kilimo bado hawajapata kwa sababu ya labda sheria ambazo ziko, na pia katika tatizo kwamba wengi hawamiliki mashamba ambayo wanahitaji kutumia katika kufanya kilimo. Kwa hivyo kwetu sisi tunasema kwamba ingawa tuko na vijana wengi katika jamii, bado hawajatumika vizuri katika uzalishaji wa vyakula. Asante.